Fiston Kalala Pele Mayele kama anavyopenda kumuita Haji Sunday Manara ni miongoni mwa wachezaji wa Kikongo ambao walikuwa wanawania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa 2022 katika taifa hilo. Hatimaye Fiston Kalala Mayele ndio amekuwa mchezaji bora wa taifa la Kongo mwaka wa 2022. Haji Sunday Manara amefananisha tuzo hiyo ya Fiston Kalala Mayele pamoja na tuzo kubwa duniani ya BALLON D'OR. Ameita tuzo hiyo kwamba ni BALLON D'OR ya Kikongo pamoja na Tanzania. Yeye ameandika hivi: valu hii ya ligi yetu inapandishwa na wachezaji wakubwa kama hawa. Nchi hii hakuna kama Fiston. Huyu ndio mwamba striker bora kuwahi kutokea kucheza Tanzania kwa miaka 20 nyuma. Ana kitu anachopaswa kuwa nacho mshambuliaji namba 9. Wengine watakuwa mapocha wazuri lakini control chumba kizima, wengine wana nguvu lakini footwork zero. Wapo wenye maarifa lakini ball balance nehi. Huyu ndio mzuri nchini, ndio usiseme ana ball brain, kisha ana nguvu bado. Magoli yake na staili yake ya kushangilia ni jambo la kinchi, anafurahisha hadi watoto wadogo na wanaiga kushangilia yake. Anafunga kwa staili zote, mpe volley anafunga, mpe cross uone ndoo zake, anafunga kushoto na kulia. King Mayele ndio hadithi ndefu kuhadithia kama mfalme Nyera tu, nje ya boksi na ndani ya boksi, kucheka na nyavu ni jadi yake. Jamani balaa, Imaji anacheza bongo, lakini Wakongo pamoja na ubishi wao wote wamesema yes. Mabibi na mabwana, aliyepewa kapewa na mpewa hapokonyoki na wambili havai moja. Anaitwa Bugatti Mayele. Yes, ndio mwenye BALLON D'OR yake kwa mwaka huu ligi ya Tanzania na Kongo kwa ujumla. Mwite Fiston Mituzo. Kama naona wale Nzala jana walivolala na nepi kwa kuumia na jambo hili, wanatamani angekuwa Piri au Macha, ndio ingekuwa inonda wao sasa. Dunia simama nishuke, hadi sasa wangekuwa wameshaandika makala milioni. MB, tupe hesabu Yanga tuna ma MVP wangapi na wale wenzetu je? Ukinuna natuma yale magoli yake mawili. Na hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akiishia kwa kuuliza swali kwamba Yanga wana ma MVP wangapi? Inafahamika Yanga wana ma MVP wawili. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.